Hello, hi, how are you? Soyez les bienvenus mes amis. Karibuni sana wapendwa. Ni siku tena nzuri ambayo Mungu ametupa nafasi ya kuweza kukutana pamoja. Nikukaribishe kwenye channel yangu. Kama bado hujasubscribe, chukua nafasi ya kusubscribe. Chukua nafasi pia ya kushare na kwa watu wengine, itapendeza sana. Mbele yenu ni Festo Mtumbe, Otto Bwenge Fiston Fils. Hayo ni majina yangu. Ni mwanasaikolojia, pia ni mtumishi wa Mungu. Namtumikia Mungu katika njia ya kuimba na kufundisha neno la Mungu. Na hiyo ndiyo nia na lengo la channel hii. Tunafikisha neno la Mungu kwa watu kupitia nyimbo, kupitia maneno, kwa kuongea hivyo, kwa kufundishana. Na nipende kukaribisha na kukualika katika channel yangu ili uweze kubarikiwa, na ninaamini utabarikiwa sana tena sana. Nimebahatika kupata mke mzuri sana, Josephine Mtumbe ndiye mke wangu, na kwa neema ya Mungu tuna watoto watatu wa kiume, Glorious, tuna Imani, tuna Shama. Namshukuru Mungu sana kwa neema yake na kwa fadhili zake za ajabu. Leo nataka nikae na wewe na nizungumze na wewe jambo la msingi sana. Ndio maana tamani sasa hivi muda huu unaweza ukautumia kualika watu, kuwaambia waje kwenye channel hii wapate nafasi ya kufaidika. Hasa tunazungumzia leo, nimekuja na mada ambayo ni nzuri sana, mada ambayo wazo kuu ni mahusiano. Mahusiano. Mahusiano haya ni kati ya mwanaume na mwanamke. Ni jambo la msingi sana, na darasa hili naamini ya kwamba litakusaidia wewe ambaye bado umeanza kutengeneza mazingira ya kuelekea kwenye uchumba, mazingira ya kuelekea kwenye ndoa yako. Yatakusaidia wewe ambaye uko kwenye mazingira ya uchumba kuelekea kwenye ndoa, na yatamsaidia yule ambaye yuko kwenye ndoa sasa na kuelekea kwenye maisha yako yote, kwa sababu ndoa ni agano ambalo sisi Wakristo tunalifanya mara moja tu. Ni kifo ambacho kinaweza kutenganisha kati ya mwanamume na mwanamke. Hayo ndio mahusiano ambayo leo ninalenga sana kwako. Na katika mahusiano hayo kuna vitu tutakavyozungumzia. Tutazungumzia urafiki, tutazungumzia uchumba, tutazungumzia na ndoa. Ni mambo ambayo ni ya msingi sana atakayosaidia maisha yako, kwa sababu hiyo niseme ya kwamba ni jambo la muhimu na niseme kwamba ni jukumu la kila mwanadamu. Ni jukumu la kila mwanadamu. Kama kweli umepata neema ya kuja duniani kwa baba yako na mama yako kuoana, pia na wewe unatakiwa kufikiria kwamba kuna umuhimu wa kuoa, kuna umuhimu wa kuzaa na kuna umuhimu wa kulea na kukuza pia kama wengine, sababu huo ndio mpango wa Mungu. Ndio mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Darasa hili natamani upate nafasi ya kutulia ili uweze kujifunza na kupokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Kwanza nitaanza kuweka utofauti, kuonesha utofauti ambao kati ya urafiki na uchumba. Unajua kuna tofauti mkubwa sana, na vijana wengi wana tabia ya kwamba akikutana na kijana mwenzie akamwambia I love you, na mwingine akasema I love you too, wakaanza mahusiano ya kirafiki. Unakuta mtu ukikutana naye anamuuliza yule nani yako, anaruka, anaamua, anapiga hatua, anamtambulisha kama mchumba. Huo ni uongo, bado ni rafiki. Nielewe vizuri. Mtu akija kwako akakwambia love you, ukamwambia love you too, kwa lengo la kwamba anategemea siku moja uje uwe mke wake au uje uwe mme wake, bado kuanzia siku hiyo, hata kama mtakaa miaka 20, bado ninyi ni marafiki tu, bado sio wachumba, bado ni marafiki tu. Kama uliwahi kuambizana na mtu au mtu uliye naye sasa hivi, mkaambizana ya kwamba nakupenda, naye akasema I love you too, na mnaendelea kuishi katika mazingira ya kushirikiana, kwa sababu marafiki huwa ni watu wanaoshirikiana kwa vitu vingi sana, mawazo, ushauri na nini, vitu mbalimbali. Mpaka leo mna miaka 4, mpaka leo mna miezi 3, mpaka leo mna wiki, bado ninyi ni marafiki tu. Hicho lazima tukifahamu na tukielewe, na kila mmoja akifahamu na akielewe. Kuna fursa ambazo kati yenu ninyi wote wawili hakuna anayetakiwa kuwa nazo, kwa sababu bado ninyi ni marafiki. Kuna vitu ambavyo kati yenu ninyi watu wawili mmoja hatakiwi kuwa navyo, kuvipata kutoka kwa mwingine, kwa sababu bado ninyi ni marafiki, sio wachumba bado. Nafikiri mbele utapata picha, kwa sababu leo tu nitazungumzia swala la urafiki, na kwenye urafiki sitazungumzia vitu vingi, nazungumzia nini ambacho tunapashwa au nini ambacho mnapashwa kukifanya au kudili nacho ninyi watu wawili ambao mmekubali kuwa marafiki. Nini ambacho mnatakiwa kudili nacho hasa cha msingi. Full stop. Nitakachokizungumza hicho na sababu zake basi kama 3 au 2 kutokana na muda ambao nitakao kuwa nao. Nini ambacho unatakiwa kudili nacho wewe kama uko kwenye stage au upo kwenye hatua, hatua niseme step, hatua ya urafiki na mwenzako ambaye mmependana, ukamuona mwenzio ukampenda, na wewe alipokufikishia taarifa yake na wewe pia ukajisikia kumpenda, ukampa majibu ya kwamba I love you too. Nini mnachotakiwa kukifanya? Jambo la msingi sana ambalo ni la muhimu, ambalo linatawaliwa na urafiki, ambacho ni cha msingi sana kwenye urafiki, ni kuhakikisha kwamba wewe umejitambulisha vizuri kwa mwenzio na mwenzio amejitambulisha vizuri kwako. Kwa hiyo tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunafahamiana, sio kujuana. Tunafahamiana. Mimi na wewe tufahamiane. Kwa kila mmoja anatakiwa ajitambulishe kwa mwenzie kama alivyo. Urafiki unatakiwa utawaliwe na hili swala. Kila tunapokutana tuambiane I love you ndio, tuambiane mambo mengine ndio, lakini tufahamu ya kwamba kitu cha msingi sana tena na cha muhimu sana ni kuhakikisha kwamba nini ambacho nilicho nacho mimi, ambacho nimeshawahi kufanya, ambacho au taarifa nilizonazo ambazo mwenzangu hana, nimpe taarifa anifahamu vizuri na mimi nimfahamu vizuri. Kwanza, wewe ni mtoto wa mtu, umezaliwa na nani? Mimi ninaitwa fulani fulani fulani, majina yako yote. Unajua wengi tuna majina ya Facebook, kuna ambao wana majina ya nyumbani, kuna ambao wana majina ya maeneo. Ukiwa uko South una jina lako. Ukiwa uko Burundi una jina lako, ukiwa uko Tanzania una jina lako. Na kuna sasa lazima mwenzio akutambue, akufahamu vizuri wewe unaitwa nani, majina yako yote au anayajua yeye. Wewe ni mtoto wa nani? Kuna umuhimu sana katika hili swala. Na wazazi wako lazima upate nafasi ya kuwaweka wazi mbele ya mwenzio kwamba mimi baba yangu anaitwa fulani fulani, ni kabila fulani, mama yangu ni fulani fulani, ni kabila fulani, ni baba yangu yuko hivi, mama yangu yuko hivi. Mtu anakuwa anajua kabila letu liko hivi, utaratibu wetu uko hivi. Unaona, kama sisi ni Wasukuma, utaratibu wetu sisi uko hivi, uko hivi, uko hivi na hivi. Kwa ni vitu vya msingi sana ambavyo mtu anatakiwa vifahamu mapema sana. Tena sana. Tena sana. Mwenzio hakikisha kwamba anafahamu hivi vitu, hivi vitu, hivi vitu. Wapi unaishi? Kuna vijana wengine mna tabia mbaya. Mnakuwa waongo. Utachukua muongo. Mweke mwenzio wazi, unaishi wapi? Unakuta mtu anadandia.
Kama mjomba wako ana maisha mazuri zaidi na ana magari, ana nyumba nzuri, kwa hiyo unamtambulisha mwenzio kwamba sisi tunaishi pale kwa anko. Ndio kwetu pale. Unaona hizi gari hizi zote hizi za kwetu. Mahusiano yanahitaji vitu kama hivi. Mahusiano yanahitaji uwazi, mahusiano yanahitaji ule uwazi. Unatakiwa kuwa muwazi kwa mwenzio kwamba mimi ninaishi kwa mjomba kweli, na iwe kweli unaishi kwa mjomba wako. Mimi ninaishi nyumbani, na iwe kweli unaishi nyumbani. Mimi nimechukua chumba sehemu, ninaishi pale, nina kageto kangu. Maisha yangu yako 1 2 3, sina kazi, nina kazi. Unakuwa muwazi kwa mwenzio akufahamu vizuri. Una miaka mingapi? Muhimu mwenzio akufahamu una miaka mingapi. Umeshawahi kumfahamu mwanamke au umeshawahi kumfahamu mwanaume, kwa maana ya kwamba wewe bado ni bikira au sio? Ni swala kumweka mwenzio mapema wazi, unamjulisha akufahamu ulivyo. Mimi nimeshawahi kumjua mwanamke. Jambo la msingi sana. Unamweka wazi tu, ila ninakupenda. Umeshawahi kumjua, ushawahi kukutana na mwanamke? Ndio. Una mtoto? Sina mtoto. Ajue. Nina mtoto? Ndio, ninao wawili. Ndio, nina watoto 6. Sio mbaya. Mweke mwenzio wazi akufahamu. Ndugu, unakuja kunichumbia, kutaka urafiki kwangu kwa malengo ya mimi kuwa mke wako au kuwa mume wako. Mimi hapa nilipo nimeshamjua mwanaume, nimebahatika kuwa na watoto wawili kwa wanaume wawili tofauti. Nina watoto watatu kwa wanaume watatu tofauti. Wa kwanza tuliachana naye kwa sababu ya 1 2 3, wa pili tuliachana naye kwa sababu ya 1 2 3, wa tukaachana naye kwa sababu 1 2 3. Mtu anakuwa anakufahamu vizuri sana. Ni Mkristo, nimeokoka. Mwambie mwenzio mimi ni Mkristo, nimeokoka. Akufahamu kwamba wewe ni Mkristo. Sababu hizi zitakusaidia huko mbele ya safari. Taarifa zako kamili. Akufahamu ya kwamba wewe ni Mkristo na umeokoka, unampenda Kristo. Akufahamu kwamba wewe ni mvuta sigara. Jitambulishe vizuri. Mimi ni mlevi. Sio mbaya, napenda pombe, napenda kunywa. Jitambulishe kwa mwenzio. Nini unachokitaka? Unapendaga nini? Upendagi nini? Tuache kupeana kazi. Unakuta mtu anataka kumwambia kwamba mwenzio, kwa sababu unanipenda, unatakiwa upambane sana, ujitahidi, ujue nini sitaki na nini nataka. Hapana, mweke mwenzio wazi, mweke wazi, ajue ya kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo ni lazima mahusiano yetu katika upande wa urafiki au katika step hii, hatua hii ya urafiki tunapoianza hii, ninakuomba sana mpendwa, hakikisha kwamba mwenzio anakufahamu vizuri. Sio kwa sababu tumekutana naye Kariakoo, unamwambia I love you na mimi I love you too. Huyo huyo moja kwa moja, una taarifa zake, una nini, umesharukia, mshaenda na mshachukua na ghetto, mshachukua, mshalipa na hoteli, mshakutana tayari. Mambo ya ajabu yanayofanyika. Haya wapendwa, ni mahusiano. Mtu umekutana naye sijui wapi barabarani tu, unamuona, anavutiwa na wewe, unamwambia love you na mimi nakupenda. Hujajua anaishi wapi, hujajua anatokea wapi, hujajua wazazi wake na kina nani. Makosa makubwa. Lazima mtambue mtu na umfahamu mtu. Inapendeza sana. Kwa hiyo mahusiano katika kipengele cha urafiki yetu yanatakiwa kusimamia kwenye kufahamiana. Niongee sababu kama 2 3 hivi ili nimalize. Sababu kwa nini kudili sana na kufahamiana kwanza. Sababu ya kwanza ya msingi, kuna taarifa ambazo ni lazima mwenzio azijue kabla hamjaingia kwenye hatua namba 2. Kuna tabia ambazo mwenzio lazima azijue au taarifa ambazo mwenzio anatakiwa awe nazo kabla hujaingia kwenye hatua ya uchumba. Ndio maana unakuta kuna watu walikuwa wameshachumbiana na matangazo ya ndoa yameanza kutangazwa. Sasa anakuja anapewa taarifa na mtu mwingine ulivyo wewe, taarifa ambazo wakati mlikutana mwanzoni, mlipokutana awamu ya kwanza hujampa hizo taarifa. Unakuta kuna uchumba ambao unakuta unavunjika, kuna ndoa zilikuwa zimeshatangazwa zinakufa. Nini shida? Kuna taarifa ambazo mmoja kati ya watu wawili amepokea kutoka nje. Na hiki kitu ngoja niwaambie wapendwa, jitahidi sana. Ndio maana nasema kwamba huwezi ukawa na siri hapa chini ya jua kwamba uliwahi kubeba ujauzito ukatoka na majirani zako waliona, kisha ukakaa kimya, ukumwambia rafiki yako aliyekuja kukutafuta wewe kama mke wake, anahitaji uwe mke wake kesho, ukashindwa kujitambulisha vizuri mbele yake, akutambue na yani akufahamu ulivyo. Kisha hizi taarifa akaja kuzipokea kupitia kwa mama yake mzazi. Mama yake mzazi alizipata mtaani, anaambia kwamba kijana wako ndo anataka kumwoa fulani. Fulani aliwahi kubeba ujauzito akatoa na ashatoa mimba zaidi ya 5. Unajua wanadamu ni wataalamu sana kwenye kuboost taarifa. Hata kama ulitoa mimba moja atakwambia ulitoa mimba 5, mimba 7. Sasa hii ni shida. Taarifa zinapokuja kwako, hata kama ulikuwa una upendo, zinachafua. Zinaanza kuchafua maisha ya kesho. Zinaanza kuchafua ule upendo. Kwa sababu upendo lazima uende kwa hatua. Sasa unakuta kuna wale ambao unakuta wanavumilia, anaamua tu kuoa ili mradi aoe, lakini anaingia kwenye ndoa na taarifa ambazo sio nzuri. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni lazima vianze kutokea kwenye hiyo ndoa, kwa sababu kuna taarifa ambazo kwenye hatua ya kwanza alikuwa hana, amezipata kupitia kwa watu. Sasa huyu mtu anaanza kudili na kutaka kujua, kupata taarifa za mwenzie kwa kupitia marafiki zake, kwa kupitia majirani. Mwisho wa siku anakuja anapata taarifa nyingi, na unakuta sasa inakuwa ni rahisi uchumba kuvunjika. Lakini nakwambia kwamba dawa ya mambo yote ni wewe kuwa muwazi mapema kumwambia mwenzio kabla. Sababu taarifa niliyopata mimi kutoka kwa mwenzangu mimi ambaye nilimchumbia, hata kama mtu akija kunipa hiyo taarifa kuirudia kuileta kwangu, itakuwa ina nguvu, haina nguvu. Haina nguvu. Wengi tumepitia kwenye mazingira haya na mtakubaliana na mimi. Taarifa ambayo mhusika mwenyewe anaamua kwenda kuipeleka, kwa mfano umebeba mimba kwa bahati mbaya, kisha unaenda mwenyewe peke yako kwa baba yako mzazi, unapiga magoti, unamwambia baba, naomba unisamehe, nimefanya 1 2 3. Mapokeo yake ni tofauti na baba asikie taarifa hizi kutoka kwa jirani au kutoka kwa mtu mwingine kwamba una taarifa kwamba binti yako ni mjamzito. Inasumbua, inasumbua, inaumiza. Nafikiri wengi tuko pamoja na mnaendelea kunielewa. Kwa tunachokitaka ni kwamba uwe muwazi kwa mwenzio. Sababu ni kwa sababu kuna taarifa ambazo ni lazima mwenzio awe nazo kabla hajafikia kwenye stage namba 2. Sababu ya pili, upendo ambao huwa unapatikana hapa kwenye urafiki ni upendo ambao ni hatari sana. Upendo ambao uko tayari kwa kila kitu. Ni upendo ambao unatofautiana na upendo wa upendo ambao uko ndani ya ndoa, unatofautiana na upendo ambao uko kwenye uchumba. Hivi vitu vinatofautiana. Ni upendo ule, lakini nguvu ya upendo ambao uko hapa ni tofauti na ule upendo mwingine ambao uko kwenye hatua ya pili. Maana yake ni kwamba upendo huu uko radhi hata kupokea taarifa mbaya za mwenzie na akaona kawaida. Kuna mtu niliwahi kushuhudia anaambiwa kwamba yule binti unayemchumbia unajua kwamba ni mgonjwa, ana ugonjwa, anaugua hiki na hiki na hiki na hiki, na kuna issue hivi na hivi na hivi, ila huyu anajitahidi kutuonesha kwamba huo ugonjwa sio shida, atapambana, atatengeneza mazingira ili apone na mambo mengine yaende. Hivi unanielewa nachokizungumza? Kwa kuna umuhimu wa kuwa muwazi kwa huyu mwenzio hapa, ili anapoingia kwenye hatua namba 2 anajua anatakiwa Anabeba mzigo wa namna gani? Kwa sababu mahusiano tunayozungumzia hapa ni kuamua, yani ni kufanya maamuzi mazito sana. Yes, kwamba nimeamua kuanzia leo sitakuwa na mwanamke mwingine, mimi na huyu mpaka sasa. Inahitaji kujipanga, sio jambo la kurupuka tu. Yeah, nitazungumzia mambo huko mbele ya safari kwa sababu kuna vitu ambavyo lazima tuwekane sawa sawa. Sasa hiyo ni sababu ambayo lazima uelewe kwamba nafasi ambayo unaweza ukaweka pointi yako vizuri, kama una watoto wawili, una mtoto mmoja, una nini, una shida gani, ukoje, una magonjwa, mfano mtu ni mgonjwa wa kifafa, mfano nina magonjwa ya aina fulani, mfano mimi huwa ninakuwaga na shida ya asma, mimi na shida ya kisukari, mwenzio akufahamu mapema. Kwa sababu haya mambo hata ambao wako kwenye ndoa wanasikiliza sasa hivi, ninaamini ya kwamba kuna taarifa ambazo ulikuja kukutana nazo za mume wako au za mke wako zimepunguza upendo. Zinapunguzaga upendo hizo taarifa. Usipokuwa mapema, usipoziweka kwa wakati sahihi, zinapunguza upendo, na ule upendo unapoendelea kupungua, mwisho wa siku ndoa zinakuja zinavunjika. Kunakuwa hakuna ndoa tena. Kwa hiyo upendo ambao uko pale unakuwa na nguvu yake. Yaani ukiwa kwenye simu mtu tunamfikiria mwenzio, ukiwa kwa wapi mtu tunafikiria mwenzio. Yaani upendo ambao ni wa hatari sana. Hatari sana. Mwenzio asipokupigia simu asubuhi mpaka jioni, asipokutumia message, unajisikia vibaya sana. Message ikiingia, unasikia kuna hali fulani hivi inaingia kwenye mwili, ni kama furaha fulani hivi, ni kama kuna vitu fulani amazing. Message tu. Na usipoipokea message toka asubuhi mpaka jioni, unahisi kama mgonjwa, kama unaumwa fulani hivi. Sababu namba 3, unapokuwa muwazi kwa mwenzio, unajitambulisha kwake, kunaondoa ile aibu na kuwatengenezea mazingira ya kukua, mnakuwa na uhuru wa kupiga story pamoja, kuongea vitu vyovyote vile, mnaweza mpaka mnaongea tu, mnapiga story pamoja, na hii inaanza kuwatengenezea ule urafiki, inaanza kuimarisha, kwa sababu urafiki unaimarishwa sana na story. Unaweza kuwa na habari yako asubuhi, unatamani bora mpaka ufikishe kwa rafiki yako ndio unajisikia kuwa na amani. Sasa nilipita pale nani, akakutana na 1 2 3, mkaongea tu. Sasa kuna ajali fulani hivi imetokea sehemu. Yaani mtu unajisikia kwamba taarifa hii bora niende kwa mwenzangu nikakaa tukaongea naye. Unajua mahusiano mengi sana yamepata shida. Watu hawana time ya kukaa pamoja wakazungumza kama marafiki. Yes, hawana muda. Kwa hiyo sababu namba 4 nitaizungumzia kwenye darasa namba 2, darasa ambalo litahusiana na mambo ya uchumba peke yake. Nitazungumzia sababu namba 4 kwa ajili ya kutoka kwenye urafiki na kukuingiza kwenye uchumba na mambo mengine kwa utukufu wa Bwana. Usisahau kusubscribe, share kwa watu mbalimbali, tuko pamoja. Haya yote ni kwa ajili ya kuimarisha ndoa zetu ziwe salama zaidi kwa utukufu wa Bwana. Mungu wa mbinguni akubariki. Ni Mwalimu Festo Mtumbe, Otto Bwenge, Fiston Fis. Mungu akubariki sana. Amen.